Bwana.
Mimi natoka kazini narudi nyumbani, hutaki kunipokea.
No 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 na nuna.
Yani kosa kidogo kwa majirani nje unaongea.
No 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 na nuna.
Nilichokukosea basi niambie mimi nijue.
No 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 na nuna.
Na nikakufundisha, mbona unanichunia mimi unaniumiza.
Mambo mawili matatu. Fanya kama unavuta maiki kwako hivi. Ishikie kwa hapa juu afu vutia hili chuma hili. Isogeze hivi kwako kwa huko kwako sasa. Ili mambo yaweze kukaa vizuri bana. Mambo vipi?
Poa, niko fresh kabisa.
Uko fresh kabisa. Habari ya Dar es Salaam, wanasema mji wa maji ya blue.
Kabisa, uko safi kabisa, hakuna shida.
Mishemishe zinaenda.
Ile ile.
Harakati za mziki, mapambano yanakwenda.
Ah, hivyo tunashukuru Mungu. Mdogo mdogo.
Vipi lakini saizi unaona tangu kuanza hizi kazi za sanaa imekuwa muda kidogo mpaka sasa hivi, ni mabadiliko gani ambayo unayaona sasa hizi kwenye mziki wako?
Mabadiliko nayaona kwa sababu sasa hivi mashabiki wanaanza kunielewa ninachokifanya ni nini. Kwa hiyo matumaini nayaona nadhani.
Tofauti na vile ambavyo umeanza.
Tofauti na awali.
Hivi sasa ushapata mtu ambaye anakusimamia, manager labda huyu sasa ndo kila kitu changu mimi anakaa yeye?
Meneja bado. Bado sijapata.
Na kama mtu anatokea anahitaji kukusupport.
Akitokea ishara jambo la heri huwezi kulikataa. Ndo matumaini yangu.
Okay. Hivyo huwa mara nyingi ni mkazi wa Dar es Salaam au Morogoro?
Mimi mkazi wa Dar es Salaam ila Turiani Morogoro ndo nilipozaliwa.
Ndio nyumbani kabisa. Okay, lakini sasa hizi kambi rasmi umehamishia Dar.
Kambi rasmi Dar es Salaam.
Hebu unaonaje ile harakati na mziki wa Dar, mapambano ya wasanii Dar kufikisha mziki wao mbali, kuhakikisha wanafikia malengo fulani? Ukiwa Morogoro ukikaa na wenzio na namna ambavyo unaona mitikasi ya kule Dar es Salaam, tofauti ikoje kwenye kupambana na mziki kati ya wasanii wa Morogoro na Dar?
Dar es Salaam bwana, kuna wasanii wengi, vipaji viko vingi sana. Kwa hiyo kwa Dar es Salaam kule changamoto ni nyingi sana. Kwa hiyo kila mtu anapambana kadri anavyoweza kufanya mziki mzuri, kutengeneza mziki kuwa biashara. Kwa hiyo mapambano kule, juhudi zako mwenyewe na uwezo wako mwenyewe kuonyesha kwa watu kuwa wewe unaweza.
Okay. Haya bwana, anaitwa Dayza, moja kati ya wasanii ambao tushawahi kupiga nao story hapa, kama utakuwa na kumbukumbu, ngoma zao nyingi zimesikika hapa, lakini leo ametuletea EP yake mpya kabisa ambayo tunakwenda kuitambulisha rasmi leo kupitia Rumbesa la Dizzim FM. Kwanza karibu mwenyewe utuambie EP yako inaitwaje, lakini pia EP hii imebeba nyimbo ngapi, lakini pia tuweze kujua ni nyimbo gani ambayo ndio imebeba EP bwana. Naona kuna ile kuna moja anasema bana sister hii sasa ndio imebeba EP nzima.
EP yangu inaitwa Mtafutaji na ina nyimbo 8 katika hiyo EP.
Okay.
Katika hizo nyimbo 8 kuna nyimbo ambayo imebeba EP pale, kuna Nunu na Nuna. Hiyo kwa niaba ya wote ambao wa ndani ambao wanne nuna nuna bila sababu. Kwa ni nyimbo ya kumbembelezea mtoto wa kike. Kwa zinazofuata na nyingine utamjua, na nyimbo kadhalika na kadhalika. Zote ziko ndani ya EP yangu.
Okay. EP na ngoma 8, na kati ya hizo ngoma 8 Unanuna ndo imebeba.
Unanuna ipo pale na kuna nyingine utamjua.
Utamjua.
Pia kuna surprise ya ukiachana na EP inaitwa Vumilia, nimefanya na msanii wa Morogoro, inaitwa Vumilia, nimefanya na J Combat. Wataisikia hapa, hii ni surprise kwa mashabiki wa Morogoro. Anapenda muziki mzuri, basi hiyo ni ya nyongeza.
Iko hivyo yani, tutakuja kuzisikiliza track mbili ambazo ziko ndani ya EP, lakini nyingine nyingi pia na mimi tutaendelea kuzisikiliza kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Tayari zimepandishwa online.
Ya, ziko online, ukiingia YouTube Dayza MC unazipata, ukiingia kote unanipata ya.
Unazisikiliza. Iko hivyo yani, na tutasikiliza hizi track mbili alafu tutakuja kusikiliza track ambayo anakuambia mwenyewe imekuja tu kama surprise fulani ambayo mara baada ya kufika Morogoro akawa amefanya na J Combat. Lakini pia tuanze kwanza kusikiliza zile track ambazo ziko ndani ya EP. Tuanze na ipi, Utamjua au Unanuna?
Tuanze na Unanuna kwanza.
Unanuna. Haya, twende kwanza tukaitambulishe ngoma. Unanuna ni track ambayo umezungumzia nini?
Unanuna ni nyimbo ambayo nimezungumzia ya mwanamke ambaye yuko ndani ya nyumba, ni mke tuseme, ambaye unarudi kazini unamkuta ananuna, anazila bila sababu na bila kujua nini ni sababu ya yeye kununa. Kwa hiyo ni nyimbo ambaye namuuliza nini unanuna, muona bwana inatakiwa uwe hivi na hivi na yeye ndio furaha yangu na yeye ndio naitegemea.
Yaani umerudi tu kazini, umefika nyumbani, bibie kanuna, ndo anahamia kwa michepuko.
Kanuna.
Maana hapa tulianza na mada kwa nini saizi wanaume wengi wanahudumia sana watu wa nje. Hasa unarudi zako umechoka, bibie akubembeleze na nini, ghafla tu kanuna.
Akubembelezi kanuna, sasa bila kujua ya.
Hatari kweli kweli. Hivyo yani inaitwa Unanuna, tunaisikiliza. Ni moja kati ya track ambayo iko ndani ya EP ya kwake Dayza.
Ya. Ilifanya na Baba Kiduku, msanii wa Ifakara.
Hiyo mfano Baba Kiduku eh? Okay.
Ya.
Yuko Ifakara, Baba Kiduku, sijamjua lakini Utamjua tu.
Utamjua tu.
Tukaisikilize bana kwa mara ya kwanza kupitia 93.1.
Na Dizim FM, pambe tu.
Amini kwamba hii ni sauti ya Dayza MC hapa, mtu hatari hatari, nikiwa sambamba na
Babake na Kiduku bwana, acha bwana. Mimi natoka kazini narudi nyumbani, hutaki kunipokea.
No, no, no,
Yani kosa kidogo kwa majirani, nje unaongea.
no, no, no,
Nilichokukosea basi niambie mimi nijue.
no, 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 no,
Na nikakufundisha, mbona unanichunia mimi unaniumiza? Okay. Mimi nakuuliza unijibu, unijibu, na kusemesha usemi, mamilo hausemi. Acha bwana. Ona si unajua mumeo mwangaikaji, mtafutaji halafu sina mtaji. Ona si unajua mumeo mwangaikaji, mtafutaji halafu sina mtaji. Na nikirudi nyumbani wewe, netambua we ndio furaha yangu. Ninapotoka kazini baby, netambua wewe ndo raha yangu mama. Aujibu umenuna, umenuna, umezila. Ablaza Kibona, hayapi maelekezi bwana.
No, no, no,
Mimi natoka kazini narudi nyumbani, hutaki kunipokea.
no, no, no,
Yani kosa kidogo kwa majirani, nje unaongea.
no, no, no,
Nilichokukosea basi niambie mimi nijue.
no, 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 no,
Na nikakufundisha, mbona unanichunia mimi unaniumiza?
Mwenye na sisi tumekausha. Felix katoka kipindi anatuaga, mimi naenda haya. Tukataka kumkumbusha akasema aondoke, akuja hamna dawa. Mwambia watu naona hawakusikia vizuri siku ile. Maana yenyewe alikuja kusema watu washatawanyika tawanyika ujue. Felix katuaga anamwambia haya baadaye.
Au ile message uloikuta jana, au ile picha ya Facebook bwana, au ile picha uloiona jana, au ile message uloikuta jana.
Sijataka hata kumwambia kama kuna kikao. MC hapo naye kanipigia na mimi tena hata siji, niko zangu sasa hivi na mpango wa hela sina hela. Nikamwambia haya.
Si unajua kazi yangu usanii, usanii unahitaji uvumilivu.
Kwa mpaka sasa hivi hajafika na hakuna dalili ya kikao. Sisi tukaamua tuingie kwenye hela tuendelee kutangaza.
Si unajua kazi yangu mama, hao wengine ni mashabiki zangu, wala sina mwingine zaidi yako. Hao wengine ni mashabiki zangu, wala hao sio wake zangu. Si unajua mimi nakupenda wewe, na mimi wala sina mwingine we. Si unajua mimi nakupenda wewe, na mimi wala sinaga mwingine we. Oh, ah.
93.1 ndani ya mji kasoro bahari.
Nakubali sana dia library. Wapi watoto wa Morogoro? Nakubali sana mtoto Vero, mtoto Vero, wewe Tony Boy. Wapi watoto wa Kawe? Wapi watoto wa Dar es Salaam? Nakubali sana DJ mkubwa. We Master.
Watoto wa Kimtimoshi chama. Api soja soja pi soja manager. MC Tito Tito. Sylvester Mautundu Mautundu.
Dizim FM.
We Kadi Bakola. Nakubali sana unyama. Unyama ni mwingi eh? Kaa mbali na hatari wewe. We usiyempenda kaja. Acha bwana. Acha kabisa.
Inaitwa Unanuna kutoka kwake Dayza, umetoka kuisikiliza. Ni moja kati ya ngoma yake ambayo iko ndani ya EP yake ya Mtafutaji. Unaweza ukatuambia pia ngoma umeipokeaje, lakini una nini cha kuzungumza kupitia nyimbo hiyo ambayo umetoka kuisikiliza? Kuna mtu ametuma comment anasema amepiga ngoma kali nzuri na imejibu kwa nini tunaenda kwa michepuko by Ngeni Boy kutoka Makololo. Umeamua kuunganisha kabisa, sio? Haya bwana, safi kabisa. Ametupa pia, mnaona sasa sababu za fast tuondoke kwa michepuko. Hongera kwake, wimbo mkali ya kaze buti niite Gemani kinyozi, asante. Tumsome kama Onesmo Matias nikiwa pande za Magomeni. Mimi napenda sana kumkosoa ni mjali mchepuko kuliko hata mkewe. Ajaribu kumjali mkewe kwanza, michepuko baadaye, au kama mmeshindwa mkeo mrudishe basi kwao akatulie tu. Anasema dada zetu jamani, mko safi, si tuko safi. Haya, shukrani kwako. Anasema bana, ngoma iko kali, mimi nawasikiliza kutoka Azimio. Haya, shukrani sana kwako. Wewe anasema dada, pamoja sana, tunawapata fresh kabisa. Mama Razaki kutoka pale KB shule. Tumsome kama toto la Kiruguru au toto la mzee haya kutoka Mbigili, pamoja sana. Mwamba mwambie ametisha, ngoma kali, ongera kwake. Anaitwa Sofia. Anasema da, sisi tuko safi kabisa, tumeipata vema kabisa. Anaitwa Adamu Msata. Asante Adamu, kokote ambako unatusikiliza. 5 dakika 2 kwa sasa kwa saa zetu za Afrika Mashariki. Ehe, tukaifahamu pia utamjua. Tukaifahamu mtamjua, tutamjua nani na kwa nini tumjue, alafu tukaisikilize track. Karibu utambulishe pia hii.
Hii utamjua, nimezungumzia mwanamke akikupenda, si lazima akwambie. Kuna wengine hawawezi kuongea, lakini maneno yake, vitendo vyake na tabia zake basi zitaonyesha kuwa anakupenda. Kwa hiyo kuna mwanamke akikupenda sio mpaka akwambie anakupenda. Wewe mwenyewe inabidi ujiongeze, ujue kabisa huyu ananipenda.
Kweli? Mimi sijawahi kuwa hivyo. Yaani naweza nikampenda mtu na simuonyeshi chochote.
Unaweza ukampenda mtu ukamuonyesha vitendo tu, lakini usimwambie kuwa ukamtamkia anakupenda.
Mbona sijawahi? Hata ikitokea mimi nimempenda mtu mimi nakausha tu. Kama na ukikausha basi.
Ndio maana nikasema wewe huwezi kumwambia.
Sasa hivyo viashiria gani unavyofikiri?
Viashiria ni vitu ambavyo unaweza ukavifanya kuashiria unampenda, yaani upendo unamwekea
Unaanza kucheka ukiona kama umetabasamu, mara sijui umefanyeje, mara sijui nini.
upendo nini? Ehe. Ewa. Kwa hiyo inabidi yeye ajue huyu ananipenda kutokana na upendo anayomuonyesha.
Kazi bila kuchana tu, mimi ningekuelewa na kuchana tu. Oa vipi bana? Au hairuhusiwi mpaka nyie ndio mseme.
Ni wachache sana. Hiyo ilikuwa zamani. Zamani mwanamke anaweza kutamkia na kupenda, lakini sasa hivi ni ngumu sana.
Saizi zamani ndio walikuwa hawawezi. Saizi wa uzama za ukweli na uwazi.
Sasa hivi hamna mapenzi.
Mimi nikikuelewa nakwambia baba mimi nimekuelewa. Alafu siku hizi tunafupishaga tu, oya vipi mimi nimekuelewa bana. Alafu imeisha hiyo. Tukaisikilize Utamjua ya kwake Dayza, nyimbo ya pili pia ambayo iko ndani kwenye hizo EP za nyimbo 8. Hizi ni mbili kati ya zile 8 ambazo zinapatikana kwenye EP yake ya Mtafutaji.
Amini kwamba hii ni sauti ya Dayza MC hapa, mtu hatari hatari eh? Kaa mbali na hatari wewe.
93.1 ndani ya Amka Sonobari.
Mwanamke akipenda so lazima akwambie. Mwanamke akipenda so lazima akueleze. Mwanamke akipenda so lazima akwambie. Mwanamke akipenda so lazima akueleze. Macho yake yanaonesha vitendo vyake, utamjua na macho yake yanaonesha vitendo vyake, utamjua na kupenda. Nilikwenda zangu klabu mida ya kutumia, nilipofika klabu kilume nikaagizia bia, ile mida kuondoka kilume nataka kujilipia. Eti kaka samahani, tayari bia nishakulipia. Nikashtuka huyu dada kunilipia. Nikashtuka naenda nyumbani, kumbe nyuma ananifuatilia. Nikashtuka ananipenda, yeye anashindwa kuniambia. Nikashtuka unanipenda nafanya makusudi, kumbe unanipenda nafanya makusudi mama, kumbe unanipenda nafanya makusudi, kumbe unanipenda nafanya makusudi dada we. Mwanamke akipenda so lazima akwambie. Mwanamke akipenda so lazima akueleze. Mwanamke akipenda so lazima akwambie. Mwanamke akipenda so lazima akueleze. Macho yake yanaonesha upendo wake, utamjua na macho yake yanaonesha upendo wake, utamjua na kupenda. Chekecha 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 mzigo, aya chekecha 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 mzigo, aya mzigo, aya mzigo, aya mzigo, aya mzigo. Leo mpaka asubuhi watoto wote mkalale, tucheze Asubuhi watoto wote mkalale, mtunuke mpaka asubuhi, watoto wote mkalale. Aya tena ongeza hapo, ongeza we sauti, ongeza bado, ongeza we DJ, ongeza, ongeza we sauti, ongeza, ongeza bado tena ongeza.
Dayza, Dayza, Dayza. Mwanangu umewapigia vitu vikali na kubali.
Bila kuchoka wanangu.
Dayza MC.
Moto mwingine wajiandae kupiga video soon itatoka.
Kabisa Dayza mwanangu, Dayza. Yeah.
Muangalie kazi mpya.
Dayza MC, Dayza MC. Pande za Dizzim FM Morogoro.
Ile hizo haina kufeli, haina kupakua.
Yeah, Dayza MC. Yeah. Yeah, Dayza MC.
Chama kubwa bila kufeli wanangu.
Yeah. Yeah.
Nawakubali sana.
Watoto wa Janjawidi.